Yaani leo siku yangu ilianza ngumu ngumu, ilianza nzito nzito kidogo, lakini imekuja kumalizika vizuri sana. Asante Mheshimiwa Mbunge, asante kwa kunileta hai na naondoka nikiwa na fikra nyingine tofauti na wakati naingia hapa, na hii ni thanks to you Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nimefurahia kwanza kikao hiki kilivyoendeshwa kisanii. Yaani nimegundua humu kila mtu alipita Cuba, kila mtu kwa wakati wake.
Kozi tofauti tofauti.
Yaani yule kwa mfano yule bwana Madini kakualika tarehe 23 kwenye EP yake.
EP yake.
Wewe unajua kwa sababu gani? Siku ya Idi babu.
Ah.
Kwa kila mtu chuo Cuba siku ya Idi watu wote wanataka kwenda hivyo. Watu washafunga Kwaresma, wameshakula Pasaka, sasa hivi wanaenda kuunganisha na Idi, mtoko mmoja mzito sana.
Idi. Ah, sawa.
Kwa kila laheri brother. Mimi bana nimefurahi uchangamfu wenu. Nimefurahia, nimejiona katikati ya wasanii, nimejiona katikati ya wenzangu kabisa. Mimi najua nilionekana na nikapewa nafasi niliyopewa, pamoja na ufahamu wangu kulingana na vitu vingine kwenye vitu vingine, pamoja na mambo mengi ambayo nayasema nikiwa nachangia, lakini kitu cha kwanza kilichokuwa kinaonekana ni usanii wangu. Hilo nina uhakika na wote mnajua. Ndio nasema if it's not now, it's never. It's now or never. Sawa, mimi na nyinyi tunaongea lugha moja. Na mimi ni mtu wa mpira kweli kweli. Mtu mmoja juzi kaanza kuandika kabisa kwenye Instagram yangu, umekuwa waziri wa mpira sasa, vitu vingine umeachana navyo. Sasa mimi nilifikiri watanisema kwa kuwa waziri wa wasanii, kumbe wananipea kwa waziri wa mpira. Subirini sasa mtaona mechi. Kwa hivyo mimi nawashukuru na nimejiona katikati yenu, nimejiona mimi miaka kadhaa nyuma, na huu uchangamfu wenu ni muhimu sana. Wasanii wanatakiwa kujitambulisha namna hii. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, producer wangu wa kwanza DJ Bonilove, alikuwa ananiambia kuna level fulani ya madness, kuna umri fulani, kuna kwenye kazi yako ya usanii inabidi ifike umri fulani watu wote wakuone chizi. Nyumbani kwenu kwanza wataona huyu naye anataka kujifanyia Alikiba, sijui Diamond anaimba imba kila saa. Hiyo ndo vizuri, kuna mahali unaenda ujue. Yaani hakuna namna eti utakuwa umejifungia chumbani tu nani mwenyewe afu ukatoka. Ni lazima watu wakusikie, ni lazima watu waweke nguvu kwenye sanaa yako. Kwa hiyo hii level ya uchizi ambayo mnayo, uchizi naiwekea hivi kwa sababu sio uchizi wa kuokota makopo, inatakiwa ni muhimu sana kwenye sanaa. Lazima msanii usiwe na aibu. Uone, ujivunie sanaa yako, uone kwamba unastahili kusikiwa, jisikie vizuri kwamba wewe unafanya kitu cha maana sana, unadili na furaha za watu, na kwamba watu wakikusikia hata mioyo ambayo imekuwa mizito kwa matatizo inalainika, inakuwa miepesi kidogo. Tunawasaidia watu kwenye maisha yao, si ndio jamani? Sasa mimi niwaombe, kabla sijadili na changamoto zenu kwenye usanii, mimi najua kwa sababu ya experience yangu na kitu kimoja au viwili mnaweza kujifunza kutoka kwangu. Kwanza, usanii hautufanyi tuwe sio binadamu, ni watu tu wa kawaida. Kwa hiyo usione kwamba ukiwa msanii unakuwa una exemption ya baadhi ya vitu. Kwa mfano, mimi nilikuwa msanii na nikaendelea kusoma. Hilo mnalifahamu, si ndio? Mimi nilikuwa naenda IFM pale shule, Big Star, mimi na alikufa kwa ngoma yale mabinti Profesa Ngalinda. Baadaye alikuja kuwa mtendaji mkuu wa taasisi ya takwimu hiyo. Profesa Ngalinda akaniambia kama wewe, na mimi najua vitu. Akaniambia wewe huwezi kufaulu somo langu wakati, alafu anafundisha hesabu. Huwezi kufaulu somo langu na umekuja darasani umesuka nywele umevaa kofia. Haiwezekani. Kweli kanikamata bwana. Baadaye nikaenda nikaona mimi bana ya maji nishavulia nguo nataka kuyaoga. Nikaenda nikanyoa nywele kweli, nikamwambia mwalimu, nimenyoa zile nywele kama ulivyotaka. Nikaenda nikarisiti pepa yangu, nimeonyeshwa maksi zangu hivi nimepata 89 bado. Ha, mwalimu mimi najua hesabu, umenifelisha kwa sababu ya nywele tu. Lakini kwa sababu huku kuna vitu vingine unavitaka huku, Inabidi ucompromise baadhi ya vitu kuona unafikia malengo yako. Na hapa story hii kwa sababu ni warudishe kwamba kuwa msanii pamoja na huu uchizi ambao unautia moyo muwe nao, lakini muwe na mipaka. Kuna mahali inabidi ucompromise ili mambo mengine yaende. Na wala kuwa msanii hakukutoi kwenye misingi ya kawaida ya kibinadamu na ambavyo ungeishi pengine kama usingekuwa msanii. Mimi nisingekuwa msanii, ningekuwa nafanya mambo yangu ya finances, labda ningekuwa rubani, ningekuwa nafanya nini, lakini kuwa msanii hakukunikata. Yani sio kwamba tuko njia panda. Ili uwe msanii unaenda huku, ili uende shule unaenda huku. Unaweza kusolve hizi vitu simultaneously na vyote vikafanikiwa. Sawa jamani? Na mimi ni mfano hai, mimi ni mfano naishi na mnaona. Yani si wapi story ya kitu ambacho sikijui. Nawaambia vitu ambavyo naviishi. Sawa jamani? Hilo ni moja. Mbili, ni waombe wakati mnatengeneza nyimbo hamjitengenezei wenyewe. Namna ya kwanza ya kutengeneza ngoma kali ni kwanza wewe mwenyewe uipende. Yaani hamna mtu yoyote hapa atapenda wimbo wako kama wewe mwenyewe uimbi ukiwa unaupenda unatoka rohoni kwako. Jose Chameleone ni rafiki yangu, Daddy anaitwa. Ananiambia, "FA, if you sing from the heart, everybody with the heart will feel it." Sijui kama mmeelewa hii. Nimeongea Kichaga hapo, mmejua nilichosema? Mmeelewa Kichaga changu jamani? Imbeni kutoka mioyoni kwenu. Waimbieni watu. Mimi namna yangu ya kwanza ya kutengeneza nyimbo, na nataka kila wakati muwe mnaikumbuka hili neno, ni kwamba siimbii, yani siimbii wanamuziki. Hasa marapa tuna mchezo wa kutishana. Yaani nionekane kama mimi nina michano sana watu wengine waniogope. Lakini ukweli ni kwamba unaoimbia wengi hawajui kurap. Na kama unataka uwafikie, uwatengenezee namna ambavyo wanaweza kurelate na wimbo wako. Mimi nikitengeneza wimbo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama verse inaisha hakuna neno ambalo naona kabisa linaweza kuandikwa nyuma ya daladala, nyuma ya guta au kwenye bodaboda, hiyo sio verse yangu. Na hilo ni nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Hamna wimbo wangu unamaliza verse nzima hamna neno unaweza kulitumia kumtumia demu wako, kuandika nyuma ya daladala. Kwa hiyo lazima hiyo ndo art yangu. Lazima niwape kitu cha kusema, na namna ya kuweka kitu cha kusema ni kuwapa watu vitu ambavyo wanaweza kurelate navyo kwenye maisha yao ya kawaida, si ndio jamani? Hiyo ndo sifa ya kwanza ya msanii, uguse nyoyo za watu ambao hata hawakuwa na wewe kwenye kutunga nyimbo, lakini uhakikishe kwamba na wao wanakuwa wanaweza kujirelate na kazi uliyoitengeneza. Sawa jamani? Kwa hiyo imbieni watu. Kama tungekuwa tunaimba nyimbo na watu hawazisikilizi, hawajali, tungeishia kuimba bafuni tukaendelea kwenda shule au kulima machungwa kule kwetu Muheza. Sawa jamani? Imbieni watu, msiimbie wasanii peke yao. Sawa jamani? Wasanii ni sehemu tu ya watu, lakini mnatakiwa mpaka mama tatu na sinia lake la vitumbua anapita anaimba ya laiti, hapo unajua kama umefika. Sawa jamani? Hiyo ndo lengo, cut across. Sawa sawa? Na la mwisho ambalo ningependa kulisema kabla sijakuja kwenye changamoto ni kwamba msikate tamaa katikati. Mimi najua, mimi nimefanya mziki wa kusikika redioni. Wimbo wangu wa kwanza ulichezwa redioni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2002. Kwa hiyo kwa miaka 21 mimi nimefanya mziki. Na nimeona nyimbo nyingi nzuri ambazo hazikuwa hit. Namaanisha nini? Wimbo mzuri sio lazima uwe hit. Wimbo hit sio lazima uwe mzuri. Kuna factors nyingi zina determine ipi inaweza kuwa hit, ipi sio. Haimaanishi kwamba wimbo wako kama wewe ndio umeweka kila kitu chako humo, alafu usipo hit ni kwamba wewe hutakiwi tena kuendelea kuimba. Pengine wimbo wewe unaupenda wewe, watu wengine huko hawataupenda, na watu wakapenda wimbo ambao wewe unauona wewe wa kawaida. Ndio maana inabidi utengeneze nyimbo nzuri kutoka moyoni kwako kabisa. Kila wimbo uwe wimbo mzuri. Yaani tengeneza hata kama hautakuwa hit, uwe classic basi. Au sio? Uhakikishe kwamba hii sio hit, lakini kila anayosikiliza mna ambaye anasema wimbo mbaya. Au sio? Ukae hapo katikati. Fanyeni kwa mioyo yenu yote. Kuna mahali tunaenda na sanaa sasa hivi ndugu zangu. Sawa jamani? Haya.
Sijui kama ni usiku sana. Watu wangapi waliomba mikopo ile ya mfuko wa utamaduni?
Aliyeomba anyoshe mkono, aliyeomba.
Hao Wachaga rafiki zangu hao wanajiweza, waachana nao. Hapo watakuwa na hela.
Wapo ambao wameomba, walinipa majina. Katibu
Mheshimiwa, kuna mmoja ameomba anaitwa Anania, hayupo.
yuko hapa, lakini yupo somebody
Hayupo.
Anania.
Urasa.
Sawa, mimi tufanye hivi Mheshimiwa mbunge. Mimi na wewe nitaomba unikumbushe tena. Najua yale majina ulinitumia baadhi, lakini naomba uning'ang'anie. Mimi na wewe tutampigia simu mtendaji mkuu wa mfuko wa utamaduni tuhakikishe anayapitia maombi yao. Najua ana maombi mengi, lakini nitawaombea upendeleo rasmi wasanii ambao mimi nawalea wa Hai ili wasikilizwe. Na ile mfuko wa utamaduni uko chini yetu, uko chini ya serikali hii hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, na niwahakikishie tutasikilizwa. Kama tutakuwa tumequalify kwenye mikopo tutaipata, na kama hatuja qualify tutaambiwa nini ni tatizo na turekebishe nini ili tuweze kupata. Zile hela zimetoka kwa Mama Samia mwenyewe moja kwa moja. Ameweka bilioni 1.5 kwa ajili ya kazi za sanaa ziweze kukopeshwa. Kwa hiyo inayokopeshwa sio msanii, inayokopeshwa ni mradi wako wa sanaa. Msanii uje na mradi wa sanaa ambao unahakikisha kwamba fedha itarudi kwenye mfuko. Sasa sisi wengine tuna kazi ya kuhakikisha wasanii wanapata hii hela, wenye miradi ya sanaa wanapata hii hela, lakini tuna kazi pia ya kuhakikisha hii hela ya Mama Samia inarudi. Sawa jamani? Na tunachofanya sasa hivi ni tunaendelea kuhakikisha kwamba fedha nyingi zaidi zinaingizwa kwenye mfuko ili wasanii wengi wengi zaidi, miradi mingi zaidi ya sanaa iweze kufaidika na hiki kitu. Sawa jamani? Kwa hiyo kama utakuwa umeona toka miaka miwili ya nyuma yote mimi bungeni nimekuwa napigania kitu kinaitwa blank tap levy. Ni ile ambayo kwa mfano CD ama USB hizi zikiingizwa nchini tunataka zikatwe mpaka simu hizi smartwatch zikatwe 1.5% na hii hela ichukuliwe iende kwenye mfuko wa utamaduni kwa ajili ya kuwawezesha wasanii na miradi yao ya sanaa. Sawa jamani? Na hesabu zetu ziko kwamba hili likifanikiwa na bunge likalipitisha, komaeni na mbunge wenu sasa komae nalo, tunaweza kupata mpaka bilioni 9 kwa mwaka kwenye huu mfuko. Sawa jamani? Hatuwezi kurudi tena kwa Mama Samia tukamwambia kila siku kila mwaka, mama tuwekee hela kwa ajili ya kuwakopesha wasanii na miradi yao. Badala yake sisi kama viongozi wa wizara hii tunatakiwa ku channel namna nyingine za kupata sources kwa ajili ya kuweka kwenye mfuko huu wasanii wengi zaidi mfaidike. Kwa hiyo hili la mfuko wa utamaduni mimi nitashughulika na mbunge na maombi yenu yataangaliwa, ambayo yametimia, ambao wana qualify watapewa fedha, lakini ambao hawaja qualify wataambiwa kwa nini. Hakuna mtu ataachwa ananing'inia tu. Sawa jamani? Na mtajua mahali pa kurekebisha na namna ya kuona ili mfanye vizuri zaidi. Semina za masoko hii, Mheshimiwa mbunge, pia naomba tushirikiane. Najua watu kadhaa ambao wamekuwa wanafanya semina, pengine watataka hiki na kile, lakini sisi kama serikali na wewe kama ofisi ya mbunge tutaweza kusaidiana kuhakikisha kwamba vijana wa Hai wanapata semina hizi na uelewa wao kuhusiana na masuala ya sanaa na masoko yake unaongezeka. Hali ni hiyo hiyo kwa mirabaha. Uzuri wa mirabaha iko COSOTA, na sasa hivi tunaanzisha CMOs. CMOs ni Collective Management Organizations. Yaani tunakuwa na vyama tofauti tofauti kwa ajili ya wasanii ambavyo kazi yao ni kukusanya mirabaha yetu, na wewe unakuwa umejiandikisha, wanakulipa kila baada ya miezi 3, si ndio? Kwa hivyo with CMOs, moja ya majukumu yao yatakuwa kuhakikisha wasanii wana uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya mirabaha. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo linakuja, ni kazi ya kudili na mheshimiwa mbunge hapa, aendelee kunikumbusha, sio kwamba ije kuja itakuja, lakini Hai iwe miongoni mwa sehemu za kwanza ambazo zinakuja kuelimika na jambo hilo. Sawa jamani? Hili la kufika mjini, hili maana yake ya kufika mjini ni lile la kuhakikisha nyimbo zinapelekwa kule EFM, sijui Clouds na nini. Sasa nataka niliunganisha na moja la mwisho la ambalo umelisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya la kuandaa talent show. Nikupe mfano wa kitu ambacho mimi naanza kufanya kule Muheza. Nimekuwa na mipango nacho muda kidogo, lakini sasa hivi mwezi wa 5 huu ndo tunaenda kufanya onyesho letu la kwanza. Tuna kitu tunaita Muheza Sound Check. Sound check Mimi nakuwa naalika rafiki zangu wasanii wakubwa wawili. Kwa mfano nitamuita AY, nitamuita Fid Q. Tunaenda nao Muheza. Wasanii wa Muheza tunakutana kama hivi. Na tunasikiliza nyimbo ambazo zimerekodiwa kama demo. Sawa? Alafu wote kwa pamoja tukiwa na majaji wetu ambao tumekuja nao wale wasanii wakubwa, tunachagua nyimbo mbili kwa mwezi. Kwenye kila tukio tunachagua nyimbo mbili ambazo tunaenda kuzilipia zipate production kali zaidi na tutazipeleka wenyewe redioni. Sawa? Sasa ningeshauri na sio hii sio agizo, ni ushauri. Ningeshauri muwe mnafanya kitu kama hicho. Watu wako wanaweza kukusanyika, tunaweza tukatengeneza utaratibu wa kuwa na majaji, tukachagua nyimbo mbili kila baada ya muda. Sio lazima iwe kila mwezi yenyewe, hata miezi miwili mara moja ikatokea, tukachagua nyimbo mbili ambazo bana hizi kwa miezi miwili hii tunaziwekea nguvu zifike mjini, na wote tukakubaliana. Namna pekee ya kutoka ni angalau kuwe na mtu ametoka kutoka Hai ndugu zangu. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine, sisi tuungane mkono mkali nani kati yetu, sisi tunamtanguliza na tunahakikisha anabeba watu wengine huko nyuma yake. Sawa jamani? Kwa hiyo huu ni ushauri, tuone namna ambavyo tunaweza kutengeneza vipaji, tunaweza kutengeneza nyimbo kali na wasanii wakali kutoka Hai huku tukiwa tunakubaliana. La msingi ni tupendane na kusiwe na figisu figisu. Manake kila kitu msikifanye kama ni competition kila kitu. Lazima competition iwe kwenye kutengeneza ngoma kali, competition iwe kwenye kujiweka kama msanii na ile brand yako. Sawa? Hayo mengine tuachie, utatoka Mungu akitaka kusema ukweli. Sawa jamani?